Yes, so the Vegetable for All is a 5-year project that started in 2022 and is running all the way to 2026. We intend to reach to 1.1 million consumers to encourage them to improve their vegetable consumption. And this is based on research that showed that the World Health Organization recommends that vegetables and fruit consumption should be at 400 grams per day per person. Yet, even with the increase in the GDP in Kenya, our consumption is still low at 100 to 130 grams per day per person. This project is promoting vegetable consumption to address the malnutrition issues in Kenya, and we are targeting 5 counties, that is Nairobi, Mombasa, Nakuru, Machakos, and Kiambu. Yes.
Huu mradi wa GAIN unahusiana na idara ya afya, idara ya agriculture na trade. Sasa upande wa agriculture ndio unawahamasisha kuhusu mambo ya production, ukuzi, vitu kama hivyo. Sasa upande wetu sisi, kulingana na zile changamoto za kama malnutrition, ndio sisi tunaweza kuwahamasisha kuhusu utumiaji wa mboga ili kuepusha vitu kama hizo za malnutrition, ili wapate lishe bora.
Hiyo pia ilikuwa ni njia mojawapo ya kusambaza ujumbe huu wa wenye agenda Food Fit, kwamba tutakapokuwa na mabango juu ya migongo ya tuktuk zetu tutakuwa tunafikia watu wengi kushinda vile mtu angeenda kuita mkutano, labda wengine hawangekuja. Lakini katika hili waliojaliwa na kusoma watakuwa wana urahisi sana wa kusoma na kupata ujumbe ambao tunataka uwafikie.
So tunawahimiza jameni, eh? Sima kidogo, mboga kwa wingi. Kama ni mchicha, mchicha kwa wingi, sima kidogo. Spinach kwa wingi, sima kidogo. Mchunga kwa wingi, sima kidogo. Hiyo ndio himizo langu.